Today's video was sponsored by Mwangi Francis of Pennsylvania, a true patriot and a Kenyan nationalist at heart. Stand by for debrief in 3, 2, 1. Alright guys, here today's top stories in Out in the World segment. Number 1, Harambee Stars players need to be very wary at this moment. Bahati promised them 1 million na akatoroka mitini. And now Ruto is promising them affordable houses that are currently incomplete. Just listen into this.
To the boys in Harambee Stars, I know that you would have wanted to own a home, but I believe you still will have to own a home. This is how we are going to do it. Yeah? The two-bedroomed house that we had agreed on under our current arrangement in affordable housing costs 2 million shillings. We are going to pay for you half that amount. We are going to pay for you 1 million shillings. You pay the other 1 million, or we will give you a mortgage you can pay over 20 years. And you are going to be paying something, you are going to be paying something like 2,000 or 3,000 every month. So it is affordable. Nasikia nyinyi vijana? And there is no room for exchanging the house with money.
I would advise the Harambee Stars, keep your money, don't take anything from mtu ambaye anaenda one term. Because what happens if you put up your 1 million, unaambia umepewa house number C11 in block B. Nyumba ikiisha, mutaitwa mpatiwe. You go into elections, nyumba bado haijaisha. After elections, the fellow has lost, there is a new administration which has no interest with housing. Wao waliahidi wananchi that housing is illegal, wataipiga marufuku, wachukue njia ingine. You are stuck in between. Better your 1 million to stay in your pocket than for you to go do that housing thing. Wengi watalia, and we will be here to play those videos. Sijui ni defender mgani, sijui ni which midfielder, ama ni nani alikuwa kwa hiyo bench, ama ni technical team. But if you put up your 1 million, don't come back and cry. Second story of the day, being a good Samaritan in Kenya has become very risky business, and here's part of the reason why.
Siku ingine ukijikuta unaendesha gari barabarani, ukakuta mtu amegongwa na gari barabarani, kwa sababu haujui sheria za Kenya potovu, utambeba huyo mtu ukampeleka hospitali. Anaweza kuwa amegongwa na gari na hajafa, lakini yuko hali mbaya. My friend, kama hujui sheria inavyofanya kazi, hiyo siku utajua hujui. Mimi ilinikula zaidi ya 100,000. Mimi nilikuta mtu amegongwa na gari barabarani, na nilipoenda nikamguza, kwa sababu mimi ni first aider pia, nilienda nikamguza, nikakuta yule mtu bado anapumua, angali yuko na uhai, lakini alikuwa hali mahututi. Nikambeba na gari, nikampeleka hospitalini. Nilipomfikisha hospitalini, ndio nikajua sijui. Ukimbeba mtu amegongwa na gari ukampeleka hospitalini, nakwambia hauna uhuru wako. Kufika hospitalini, geti ya hospitali ikafungwa na polisi wakapigiwa simu, polisi wakaja. Polisi walipokuja, mimi nilitolewa pale nikapelekwa police station. Niende nikaandike statement, huyo mtu nimemgonga vipi? Nawaambia mimi huyo mtu nimemuokota barabarani amegongwa na gari. Hawataki kusikia. Ilibidi gari likafungiwa. Na lile gari kulitoa pale ilinichukua zaidi ya 100,000 za Kenya. Kivipi? Na yule mtu alipona. Mimi nilikuwa naomba sana yule mtu apone. Nilikuwa namtembelea hospitalini kama mgonjwa wangu, ni kama namfahamu. Na ni mtu simjui tena, nilikuwa ugenini, nilikuwa niko mbali sana. Ilibidi shughuli zangu zisimame, niwe namtembelea hospitalini kama mtu wangu. Yule mtu alipona, akapata ufahamu. Na yeye mwenyewe akakiri gari iliyomgonga ilikuwa ni gari ya mkati ya yellow. Gari ya yellow ya mkati ndio ilimgonga, lori tena. Na mimi nilikuwa niko na Noah tu. Sasa yule jamaa alikuwa anasema, lakini yeye ushuhuda yake haikunitoa bado, haikunisaidia, haikunitolea gari. Mara ukienda kwa huyu anakwambia, mpaka yule bana akapona, akarudi nyumbani, akawa anakwenda polisi kuambia wale mapolisi yeye aligongwa na gari la mkati. Lakini huku unaambiwa, "Oh, sasa unajua huyu mkubwa utampatia 20,000 ndio hii gari itoke. Ukishampatia huyu 20,000, oh, yule sijui pesa ngapi ndio hiyo gari itoke. Oh, ukimpatia yule, oh, yule mwingine ngapi." Gari halikutoka mpaka nilitumia zaidi ya 100,000 ndio gari likatoka. Na wakati huo mgonjwa ashapona, amekwenda ametoa ushuhuda, akasema hakugongwa na gari hilo, aligongwa na gari la mkati. Hawataki kusikia.
My friend, kama utakuta mtu amegongwa na gari barabarani na unataka kumsaidia, itabidi kwanza usikuwe na gari. Itabidi uangalie ni njia gani uta communicate na polisi wakuje wachukue huyo jamaa wampeleke hospitalini. Ambapo kwamba kama ni mtu mwenye alikuwa anafaa kuokolewa haraka haraka, itabidi afe, kwa sababu kama utamtoa pale, my friend, mzigo ni yako. Nimekujulisha kwa leo.
So now mahali imefika, mtu akipata ajali, you don't want to get involved. Ukimpeleka hospitali, wewe ndo ulimgonga. Even worse, akikufa ni hiyo ngori imeisha na wewe. It is you, it is you. You will serve time, you lose your vehicle. And if you don't take the person to hospital, you just pass and you make a call to the relevant authorities. Hey, kuna mtu nimepita mahali nimeona amegongwa, please go check on them. They will say you are the only suspect. Tumeangalia CCTV, hakuna gari ingine imepita pale. It is becoming harder and harder to help people. What kind of outcome is the government looking for? The CS of transport na yule wa health, they need to sit and put their heads together and come out with a solution that makes sense. Hii ingine, watu watakufa ya bure. Hakuna mtu atasaidia mtu hii nchi tena. Third story of the day, suppliers wa county mtaendelea kuona mengi. Just check out these suppliers of Homa Bay County praying for their funds to arrive.
Inside as my Father. I bestow on this Jesus in glorification of your Son's death. Father, deliver us. Wariwo lembo gi lemo takatifu duto gi lem malaika mag polo. Kwawacho ni parie Bikira Maria mohero ahinya ka nyaka nene pok wawinjo ka mzuri mabiro kuomi. Mondo irite mokwayi mondo ikonye midwari mondo ikwane. Emomiyo abiro iri ageno kuome chunye kwero marichona. Amin Yesu kik ituonwa gik mwakwayo, to mondo iwinjwa gi ng'wono ni yiene amin. E nying Wuon, Wuoyi
Wakwayo winjo. Nying Wuon Wuoyi Chuny. Amen.
Muombe kabisa na mufast, sababu hiyo kaunti ambayo iko ODM chini ya Raila, siwezi waahidi sana. Number 4, people can say whatever they want about John Mbadi, but sometimes huyu jamaa is a vibe. Just listening to Waziri John Mbadi roasting Sam Gituku effortlessly. Roll the tape.
Why can't you have access to it? It's only that you don't have money to invest here, Sam. That's why you are not interested. Those who have money, those who have money to invest, have seen this document.
No. I'm asking. I'm not asking for information to invest.
Yes. No, I'm just telling. No, I'm with a light touch, Sam. I'm just saying, if you had money to buy this, to get into this, yeah?
Of course, I don't have 125 billion shillings. The question is this. The point is,
Hiyo ndo ile huwa wanaita 10-0. Anywho, that's just my opinion, guys. Do drop me your comments in the comment section below, especially if you feel there's a topic I left out and you'd like for me to add it in the next rollout. And with that, here's today's ad of the day. If you have an upcoming event, be it a wedding, a polite function, or even a birthday, make sure to reach out to Bouncers with Degrees. These guys are elite professionals that always deliver. In fact, let me just walk you through their catalog because it's quite extensive. So Bouncers with Degrees offer VVIP and VIP protection, escort protection. They can double up as bodyguards. They offer hotel and restaurant bouncers. They offer wedding and burial security. They offer public event security. They can even offer professional drivers if needed to pair up with the security. They offer private security, perhaps on your property or wherever it is you need them to be, they'll be there. They also offer gym instructors because the entire crew is fit. That's how you make the cut to join this team. Now, if you're in need of services from Bouncers with Degree, you can reach out to them at 0700 491 645 or 0711 206 324. Or if you're old school like myself and you prefer using emails, just so that you can have access to paper trail, you can reach out to them at bouncerwithdegree@gmail.com. Now, if you're here for the first time, please go on and hit the subscribe button. And if you're watching for a different platform, just head on over to YouTube, search for David Wafula, hit the subscribe button. You're going to be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is definitely the one channel that you really, really need to subscribe to. All right, guys, adios. Thank you for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, Kings and queens, you are the real gem. Adios.